Oya, mpaka vitabu vya dini vilituambia bwana, hivi viumbe tukae navyo kwa umakini. Hebu sikilize hii moja kati ya interview ambayo huyu bidada wa kumuita Pipi alishawahi kuifanya na moja kati ya chombo cha habari kutokea hapa TZ. Let's get it, ladies and gentlemen.
Una mimba, ina miezi ngapi?
Mimba gani? Mtaniambieje mimi nina miaka 17, mtaniambieje nina mimba jamani? Sijui hata mimba anabebaje. Sijui hata watu wanafanyaje fanyaje mpaka wanaibeba.
Alright man, baada ya kuisikiliza hiyo, hebu tupite na hizi relics ambazo bidada Pipi aliweza kupita nazo katika hii hapa brand new joint yake ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi. You got me? Zile funika funua za mitandaoni leo imebaki aibu. Wapi pa kuweka sura yangu? Sioni mapenzi. Alafu anamalizia kwa kusema sasa hivi nikipenda labda serikali inishawishi. That's it, ladies and gentlemen. You know what? Tumeanza na hizi relics, ladies and gentlemen. Huyu ni moja kati ya bidada ambaye ameweza kufanya makubwa sana kwa kupitia kuwa chini ya mikono ya mtu mzima Chief Goodlove himself, kama jinsi ambavyo unamuona dadi kama dadi. Yeah man, ni moja kati ya mtu ambaye aliweza kudiscover hii talent kitaa kile pale cha tangia mwaka jana ama mishale mishale fulani hivi ya pale katikati ya mwaka 2025 kuelekea mwishoni, basi ndio mtu mzima Chief Goodlove aliweza kudiscover hii hapa talent kutoka kwa bidada Pipi. Huyu anaitwa Pipijojo kama jinsi ambavyo anavyoondoka. You know why? Nilianza na ile Relax pamoja na ile interview. Katika moja kati ya interview ambayo ameweza kuifanya na moja kati ya media kubwa hapa Tanzania, aliweza kukiri kuhusiana na issue nzima ya yeye ni mgeni bwana, ajui kinachoendelea kwenye upande huu wa dunia yetu ya mapenzi. You got it. Hapo katikati kuna upepo wa kisulisuli ukapita mwanetu kuhusiana na issue nzima ya yeye pamoja na mnyamwezi kabisa Chief Goodlove. Right now ambapo tunazungumza hawapo tena, na moja kati ya stories ambazo zimekuwa za chini chini, tuelewane jamani, za chini chini, ni kwamba Mnyamwezi Chief Goodlove alirusha nini? Alirusha nyavu kwa bidada, then bidada kama akaamua kuweza kureject hivi, then baada ya hapo songo mpingo za kwio zikaanza hapo, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku. Ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Mapenzi, hii ni bonge moja track ambayo kupitia ukurasa wake wa TikTok nimeipitia pale, nimepita nimeona kama hii hapa ngoma ndio inafanyiwa teaser fulani hivi. Yes, so kama ni moja kati ya mtu ambaye anapenda kuweza kufuatilia the good music, poa hapo kwa ajili ya kuweza kufuatilia the good music kutoka kwa Pipijojo TZ. Yeah man, hii hapa ngoma bado hajaiachia, lakini hivi karibuni ataiachia. Lakini moja kati ya kesi ambayo unapaswa kuweza kuijua ni kwamba hii project anakwenda kuiachia pindi ambapo hawapo tena katika issue nzima ya makubaliano ya kazi kati yake yeye na moja kati ya mshikaji ambaye aliweza kumtambulisha katika game la muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Chief Goodlove. Na naomba tu nikumbushe, baada ya bidada Pipijojo TZ kuweza kutoa remix ya Amanda, ndipo upepo ukawa kwa upande wake, na ndipo mtu mzima Chief Goodlove akasema kwamba ngoja kwanza niweze nikapoa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba yeah, nainua hii talent. That's it, ladies and gentlemen. Ngoswe Penzi, kitovu cha uzembe. That's it. Ndani ya WHO, this is the Kelvin KO, daddy father of six babies. Ladies and gentlemen, say yo and what poor. Welcome. Hii inaitwa Suma Media, endelea kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos. Hey, poor.